Bwana asifiwe. Mahusiano ya kijana wa Kikristo na Mungu. Hapa kuna vitu nahitaji kukusaidia kijana. Ili ufanikiwe, lazima eneo hili uwe umethibitishwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kitu hapa. Twende tukaangalie mahusiano ya kijana aliyeokoka na Mungu. Ninaposema mahusiano ya kijana wa Kikristo aliyeokoka na Mungu, nina maana ya kijana kuishi maisha ya kumfanania Yesu Kristo. Sasa hapa ninazungumza kwa habari ya ukuaji wako wa kiroho. Kabla hujaingia kwenye ndoa, hakikisha umekuwa katika eneo lako la kiroho kwanza. Umeimarisha mahusiano yako na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha mafanikio yako yote. Unalia, Mungu nipe mke, mke mzuri, mke atakayenitii. Unajua, sikiliza, unapoomba kitu chema lazima na wewe ujithibitishe kwamba umekuwa mtu mwema kiasi gani unayestahili kuwa na kitu chema katika maisha yako. Sasa tutajifunza kwa Yesu Kristo, kiongozi wetu ambaye tunapaswa kumfanania. Unajua tunamfanania Yesu katika maeneo mbalimbali. Soma Luka sura ya 2 mstari wa 52. 2:52 Luka.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Ndiyo, Yesu akaendelea kukua katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Sasa Yesu Kristo, mtu tunaposema lazima mtu akue kiroho, mtu anakuwa kiroho kwa kumfanania Yesu. Yaani jinsi Yesu alivyokuwa na wewe ndio unatakiwa ukue hivyo. Kumbuka Yesu alikuwa Yesu wa kawaida. Alikuwa na Yesu wa kawaida nyakati hizo akiwa mtoto, akiwa kijana. Lakini anapokuja katika mto Yordan, anabatizwa na Yohana Mbatizaji. Pale Baba anaanza kumtambulisha kama mtu mzima kiroho. Anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Msikilizeni yeye, msikilizeni yeye. Manake kuna kitu kilikuwa kinafanyika kwamba Mungu sasa alikuwa anampa mamlaka Yesu Kristo. Alikuwa anampa authority. Na unajua Mungu hawezi kukubariki au hawezi kukuinua kama hujafikia viwango vya kukua kiroho kama Yesu Kristo. Tofauti zetu wa Kristo tulioko makanisani ni ule ukuaji wa kiroho. Wakati mwingine tunalia sana, Mungu nimeomba, nimefunga siku 70, nimekuita Mungu, nahitaji mtoto. Wengine wanahitaji watoto, mwingine anahitaji nini? Issue sio Mungu. Issue sio uweza wa Mungu. Mungu anaweza kumbariki yoyote, lakini Mungu atawabariki wale ambao wameshafika level fulani ya kiroho. Anajua hata akikubariki kwa pesa nyingi, hautapoteza kiroho chako, hautakufa kiimani. Unataka mke mwema, lazima umfananie Yesu kwanza. Sasa Yesu alikuwa katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, Yesu alikuwa, Biblia za Kiingereza inasema Jesus increased intellectual. Yaani Yesu alikuwa. Sasa kuna baadhi ya Biblia za Kiingereza zinatumia kuincrease. Kuincrease manake kitu kinaongezeka, hakibaki kuwa kile vile vile. Lakini Biblia nyingine za Kiingereza inatumia development.
Kudevelop maana yake ni kuendelea. Maana yake Yesu alizaliwa, alikuwa mtoto, akawa kijana akimjua Mungu, lakini tabia zake ziliendelea. Aliendelea kuonyesha ukuaji wa kiroho. Oh my God. Mpaka baba anakuja kumwamini, kumpa mission ya kumkomboa mwanadamu, haikuwa kitu kidogo. Kwa lazima ujue kwamba sio kwamba Mungu hajakujibu upate mke. Mungu anaangalia ukuaji wako. Anaangalia tatizo ni ukuaji wako wa kiroho. Anapokuangalia bado anakuona mtoto mdogo. Katika ukuaji wa Mkristo kuna stage kama tatu. Mtu anapookoka anaanza kuitwa infant, mtoto wa kiroho, mtoto mchanga. Ndio wale Biblia inasema wanakunywa maziwa, si ndio? Mtoto mchanga maana yake bado hajajua kwamba kuna kitu kinaitwa majaribu. Bado hajajua kwamba kwenye wokovu kuna magonjwa, kuna matatizo mbalimbali. Yeye akifika kanisani anaweza kutamani hata vitu vya mtu. Bado anakuwa na tabia zile za duniani kwa sababu ndo ametoka huko. Unajua wokovu sio ule tu, yani tunaokoka kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini kinatakiwa kitu kinaitwa transformation. Yani kadri unavyoukulia wokovu, kadri unavyojifunza neno, unavyoombewa, unavyolishwa malisho ya kiroho, unaendelea kupata transformation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anakuwa hakubariki saa nyingine kwa sababu anakuona bado wewe ni infant, bado wewe unakunywa maziwa. Kwa mfano, anaona unataka mume, tena unataka mume ambaye ni waziri, wakati wewe mwenyewe elimu yako darasa la 7 au darasa la pili. Kweli kuna kitu kinaitwa muujiza. Muujiza. Wakati mwingine Mungu anaweza katenda muujiza, ni sawa. Lakini si kila mtu atatendewa muujiza. Na miujiza mingine haitaachiliwa kwetu kwa sababu ya ufahamu wetu wa kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo si kila kitu Mungu atakiachilia kwako, ni mpaka aangalie ukuaji wako. Lakini pia katika huo ukuaji wa Mkristo kuna watu wanaitwa young stage. Hili eneo la kuwa kijana wa kiroho. Hili eneo Biblia inasema vijana mnazo nguvu, wakati mwingine tunafikiria nguvu zile za kimwili. Kumbe hili eneo ni lile la manifestation of the Holy Spirit. Yaani hili eneo la ujana, nimekwambia wa kwanza ni wale watoto wachanga, alafu kuna eneo la wale vijana wa kiroho, yaani wale watu ambao wanaendelea kukulia wokovu, wanafundishwa, wanaelewa, alafu wanayaishi yale mapenzi ya Mungu. Lakini pia kuna eneo stage nyingine inaitwa hawa watu wazima wanaitwa adult stage. Na kila eneo ninalolitaja hapa, kila stage ninayotaja hapa ina tabia zao. Kwa mfano wale ambao ni infant, wale ni wakorofi, wale wana kiburi, wale ni wagomvi. Sasa infant anaenda kupewa ndoa ya waziri mkuu. Mwanamke ambaye ni infant, mtoto mchanga kiroho, anaenda kupewa ndoa ya mchungaji wa kanisa kubwa la watu 200. Bado mchanga kiroho. Ndio ile unakuta baba anahubiri, mama anakuja anafuta mahubiri. Kwa sababu tatizo sio mama, tatizo ni ukuaji wa kiroho. Baba ni mtu mzima kiroho, mama ni infant, bado ni mchanga. Baba anawakanseli watu wasitende dhambi, mama anawaambia hii ni maisha, hapa ni duniani. Kwa hiyo mwili kama mwili, wakati mwingine you need to relax. Kwa baby, nenda tu endelea na mahusiano yako na yule kijana. Wakati baba alikemea madhabahuni. Sio, unanielewa ninachoongea? Sasa wakati mwingine Mungu haachilii baraka kwa sababu anaangalia level gani ya kiroho uliopo. Ikiwa umekuwa mtu mzima, anaweza kuachilia baraka kubwa na nyingi mno, akijua kabisa unapokuwa mtu mzima unakuwa sasa kama ile level ya kina Paulo, anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Yaani ukishakuwa mtu mzima kiroho, maana umepitia shuruba nyingi, umeshinda mengi, unaanza kuwa mwalimu wa watu wengine. Sasa binti, uwezekano wa wewe kupata ndoa, kijana ulioko hapa wa kiume, uwezekano wa wewe kupata ndoa upo hata sasa, lakini tatizo lako liko katika level ya kiroho. Na hili ndio eneo ambalo tunatakiwa tukusaidie ili ukue kiroho, ili upokee baraka zako kutoka kwa Bwana. Wangapi wanaamini wanaenda kupokea baraka za Bwana? Wangapi wanasema ninaenda kubadilika na kupata transformation ya maisha yangu ya kiroho? Wangapi wanasema sitakuwa kama nilivyokuwa, natamani nifikie ule utimilifu wa Kristo kama ambavyo Paulo alifikia mahali anasema nifuateni mimi. Unajua huwezi kuwa na ujasiri wa kusema nifuateni mimi wakati una maisha ya branda branda. Lakini watu wakiona kiroho chako kiko sawa, vitu vingine hautaongea, maana matendo yana nguvu kuliko maneno. Watasema huyu ndiye Kristo tunayemhitaji ndani ya huyu dada, ndani ya huyu kijana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Okay. Tulikuwa kwenye